Hello guys, leo tutatumia voice over style ili muweze kuona picha nyingi zaidi na mpate kuelewa kwa kina kuhusu vyakula vya wanga ambavyo ni muhimu kuvijumuisha katika mlo wako na uweze kupunguza uzito vizuri kiafya, si kudhoofisha mwili. Na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, karibu sana. Mimi naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula na afya kwa ujumla. Kwa hakikisha unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa subscribe, kisha kengele itakayofuatia ili uweze kuungana na channel hii na uweze kupatiwa taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Sitashangaa kama utashangaa kusikia kwamba vyakula vya wanga pia vina mchango mkubwa katika kupunguza uzito, kutokana na maelezo mengi kutolewa na wataalamu mbalimbali wa afya yakisisitiza kuacha kula vyakula vya wanga ili upunguze uzito kwa haraka. Lakini kama wewe ni mdau wa channel hii, bila shaka utakuwa umeshanisikia mara kwa mara nikikwambia upunguze kula vyakula vya wanga, hasa nafaka zilizokobolewa, sukari na vinywaji vyote vyenye sukari, wali mweupe, chipsi na kadhalika, kwa sababu vyakula hivyo ni hatari kwa mtu anayepunguza uzito. Lakini haimaanishi uache kabisa kula vyakula vya wanga. Mwili unavihitaji vyakula hivi kwa ajili ya nishati. Wanga zote hazifanani. Kuna vyakula vyenye wanga nzuri na ndivyo nitakavyojadili katika video yetu ya leo. Tukianza na ndizi. Ndizi zimeundwa kwa takriban 23% za wanga na ni miongoni mwa matunda maarufu sana hapa duniani. Ndizi ina kiwango kikubwa cha madini ya potassium, vitamini B6 na vitamini C. Madini ya potassium yaliyopo katika ndizi yanasaidia sana kusawazisha kiwango cha presha ya damu. Ndizi kabla ya kuiva ina kitu kinachojulikana kitaalam kama resistant starch ambayo baadaye hubadilika na kuwa sukari pale ndizi inapoiva. Resistant starch inasaidia kuimarisha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Na kama hiyo haitoshi, nyuzinyuzi zinazopatikana katika nyuzinyuzi zinazopatikana katika ndizi zinasaidia sana kumfanya mtu asihisi njaa muda mrefu baada ya kula. Hivyo fikiria kujumuisha ndizi katika ratiba yako ya chakula. Magimbi. Magimbi ni moja ya chakula chenye asili ya mizizi ambayo hupatikana sehemu mbalimbali duniani. Magimbi yana kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi na pia yana resistant starch ambayo humfanya mtu asihisi njaa muda mrefu baada ya kula. Jambo hili litadhibiti ulaji mkubwa wa nishati lishe na itaongeza kasi ya kupunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini na kumfanya mtu apunguze uzito kwa urahisi. Hivyo fikiria kuongeza magimbi katika ratiba yako ya chakula. Viazi vitamu. Viazi vitamu vimeundwa kwa takriban 18% hadi 21% za wanga. Viazi vitamu vina virutubisho vingi sana muhimu vinavyohitajika mwilini, na hii ni pamoja na provitamin A, vitamin C na potassium. Wingi wa nyuzinyuzi zake humfanya mtu asihisi njaa muda mrefu baada ya kula. Jambo hili litadhibiti ulaji mkubwa wa nishati lishe kwa siku. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua viazi vitamu pindi unapofikiria kuhusu vyakula vya wanga na uvijumuishe katika ratiba yako ya chakula. Apple. Maepo yanapatikana katika rangi tofauti tofauti, saizi na ladha yake hutofautiana, ambayo yote yanaweza kuwa na 13% hadi 15% za wanga. Vitamin C, antioxidant na plant compounds mbalimbali zinapatikana pia katika tunda hili. Ulaji wa maepo unasaidia sana kushusha kiwango cha sukari na kuzuia sukari kuongezeka kwenye damu, na vile vile yanalinda sana afya ya moyo. Kwa hiyo hakikisha unajumuisha katika mlo wako wa kila siku. Maboga. Oyo! Virutubisho vingi na kiwango kidogo cha nishati lishe hurahisisha safari nzima ya kupunguza uzito. Maboga hurahisisha sana kupunguza uzito, ikiwa ina maana ya kwamba unaweza kula kiasi kikubwa cha boga pasipo kuongeza nishati lishe nyingi mwilini. Na hii ni chakula pekee ya wanga yenye nishati lishe kidogo, nyuzinyuzi nyingi na virutubisho vya kutosha. Na katika msimu huu wa masika upatikanaji wake ni rahisi sana. Jitahidi kuyajumuisha katika mlo wako wa kila siku.
Pia kwa kuongezea, tuna mchele wa kahawia, yani unaotambua kama brown rice, na pia wengi hapa huchanganya na pilau. Hii si pilau, huu mchele uko hivyo hivyo, rangi yake ipo hivyo hivyo. Nitaonyesha ukiupika unakuwaje. Huu hapa ni kabla ya kuupika, unauona huu mchele kwenye hili kopo hapa, huu ni brown rice. Na ukishaupika unakuwa kama hivi, rangi yake inakuwa kama ni pilau, lakini si pilau, ni mchele wa brown na ni mchele wenye virutubisho vingi sana. Una nyuzinyuzi nyingi, una gramu kadhaa za protini, pia una wanga nzuri ambayo itakuwezesha wewe uendelee kupunguza uzito vizuri kiafya. Hakikisha unajumuisha katika ratiba yako ya chakula. Pia tuna mkate wa brown, brown bread. Yes, na huu ni mkate uliotengenezwa kwa ngano ambayo haijakobolewa. Usije ukauchukua mkate wako mweupe ukaenda kuuchoma ukawa brown. Hapana, huu utakuwa sio mkate ambao tunauzungumzia. Huu mkate una wenyewe una nyuzi nyuzi za kutosha, una protini za kutosha, pia una wanga nzuri na hauna tabia ya kuongeza kiwango cha sukari kwenye damu. Tofauti na mkate mweupe, tofauti na wali mweupe. Hivyo mkate mweupe na wali mweupe huongeza kiwango cha sukari kwenye damu, jambo ambalo linapelekea ile sukari baadaye kubadilishwa na kuwa mafuta, na tokea hapo unaendelea kuongezeka uzito kama kawaida. Kwa jitahidi kuepuka hivyo vyakula. Hakikisha unaangalia video hii kufahamu zaidi kuhusu vyakula vya wanga ambavyo ni hatarishi kwa mtu anayepunguza uzito. Nimeelezea kwa kina baadhi ya vyakula ambavyo unapaswa kuviacha, na hivi ndivyo hupelekea watu wengi kuambiwa kwamba muache kabisa kula vyakula vya wanga. Lakini kuanzia leo bila shaka utakuwa na maamuzi sahihi pindi unapokuwa unachagua vyakula vya wanga. Hupaswi kuacha kabisa, kwa sababu mwili wako unahitaji aina zote za virutubisho ili uweze kufanya kazi. Na kwa kuchagua vyakula hivi utaweza kupunguza uzito vizuri kabisa kiafya bila kudhoofisha mwili. Kwa hiyo kuwa makini na aina za vyakula ambavyo utakuwa unavichagua. Video hii inapatikana hapa hapa Joan Fitness TV. Nitaweka link sehemu ya description box hapo chini kuhakikisha unapitia, unaangalia ili uweze kuepuka kuongezeka uzito pasipo sababu za msingi. Hivyo ni baadhi ya vyakula vya wanga katika vingi vilivyopo. Kwa mahitaji ya kupata program za kupunguza uzito vizuri kiafya, hakikisha unawasiliana nasi kupitia 0683836293. Utahitajika kutuma urefu pamoja na uzito ulionao, kisha utalipia programu yako ambayo itakuwa na mpangilio mzima wa chakula na mazoezi kulingana na vipimo vyako. Kisha ndani ya saa moja utatumiwa kwa njia ya WhatsApp na utapewa sapoti mpaka pale utakapofikia malengo yako. Hakikisha umesubscribe ili uendelee kujifunza zaidi kupitia Joan Fitness TV. Kwaherini na tuonane kipindi kijacho baada ya siku 3.